Alhamdulillahi alladhi a'ta abadahu kitaban kashamsi wa duhaha wa bisunnatihi kalqamari idha talaha man tamassaka bihima asha fi an-nuri kan-nahari idha jallaha wa man a'rada anhuma dhalla fi dhulumati kal-layli idha yaghshaha. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sayyidul jinni wal insi sayyidul arabi wal ajami wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bihadi ila akhir zaman. All praise be to the Almighty God who revealed to mankind the book to be to him like the sun on its luminous, and his acts like the moon when it glitters, that he who abides by his command shall live in the light like the day when it breaks. And he who denies Allah's command gets lost in the darkness of the night as it stands still. Bless, peace and tranquility be upon Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amin, amin, amin. قال الله تعالى في تنزيل: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. إخوة الإيمان، حباب رسول الله, ndugu zangu katika imani, wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mara nyingi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kama hivi, ikiwa tumemaliza kumi la kwanza, mathalan tumefika katikati ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kisha ghafla akaja mgeni msikitini akasimama, wakati anatoa wadhi akaisoma hii aya ambayo nimetoka kuisoma sasa hivi, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam. Basi baadhi ya waumini kidogo wengine hawasikii raha. Kwa nini? Wanasema siku ya kwanza ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tuliwekewa darsa na shekhe wetu katusomea hiyo aya na akatufafanulia vizuri, na tayari tuko kwenye ibada ya saumu tumefunga. Tena wakasema siku ya Ijumaa ya kwanza tumesomewa hiyo aya tukafafanuliwa vizuri na tayari tumefunga. Hata wewe umekuja unaisoma hiyo hiyo aya, unataka kuyasema yale yale, basi angalau tubadilishie chakula chingine, tusije tukachoka kusikiliza hayo mawaidha tukasema lan nasbira ala tuamin wahid, tumechoka kupata chakula aina moja. Sasa na mimi nimeisoma aya hii hii na mawaidha nataka niyabadilishe, lakini nitawafata mashekhe kwa sababu ndiyo mwezi wake, japo nitafanya haraka kukimbilia wewe nikufahamishe ubora wa saumu kisayansi, kwa sababu unapofunga mwili ndio ulioshinda njaa. Sasa mwili unapata faida gani? Kwa nini nimeamua kuzungumzia mada kama hii? Nimeamua kuzungumza mada kama hii kwa sababu leo Uislamu unatazamwa katika mtazamo ambao kwamba ni watu ama ni jamii ambayo kwamba haikusoma. Hapa kwetu Kenya, ukienda maeneo ya bara, mtu yoyote ambaye kwamba si Muislamu akaamua kuacha dini ya kwake kisha akawa Muislamu, watu watasema yule mtu amekuwa Mswahili. Kwa kuwa Waswahili ndiyo Waislamu, na kuna msemo wenye kusema Waswahili kawaida yao wanapenda kuketi chini ya mnazi na kungojea nazi ianguke, kwa hivyo hawana maana yote katika jamii. Na hawa Waislamu ndiyo Waswahili. Kwa kuwa Waislamu ndiyo Waswahili, basi hawana matumaini yoyote, hawana faida yoyote katika jamii, hawakusoma. Na kwa kuwa wao ndio wanayofuata Qur'ani, basi Qur'ani ni kitabu ambacho kwamba hakina elimu yoyote. Sasa swali linakuja, utatoaje ushahidi wewe kama Muislamu ya kwamba Qur'ani ndicho kitabu pekee kime stood on the time, kimesimamia wakati, ili wakati ukienda sambamba na matakwa ya Allah, Qur'ani isapoti wakati. Wakati ukienda kinyume na matakwa ya Allah, Qur'ani iikemee wakati. Utatoaje ushahidi wewe kama Muislamu kumfahamisha asiyekuwa Muislamu? Utatoa ushahidi huo Pale utakapochukua sehemu ya ilmu ulionayo kisha ukaanza kuichallenge Quran, ukaanza kuiuliza maswali Quran, je, inafahamu hilo? Inafahamu kwa kina cha uwezo wako ama inafahamu above zaidi ya ilmu ulionayo? Kwa mfano, wacha nitoe mfano mpate kunielewa. Mfano, Allah anasema katika Qur'ani katika sura 81 aya 6, wa idhal biharu sujirat, siku mtakapoona bahari na waka moto. Leo tukupeleke baharini, kisha tukupatie a matchbox, tukwambie hebu washa haya maji, kweli yanaweza kuwaka moto? Haiwezekani. Lakini Allah anasema itafika siku utaona bahari inawaka moto. Ukitulia vizuri kisomi utajua hilo litawezekana. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza maneno mfano wa hayo katika sura 82 aya 3. Allah anasema wa idhal biharu fujirat. Kuna wa idhal biharu sujirat na kuna wa idhal biharu fujirat. Wa idhal biharu fujirat, siku mtakapoona bahari imekatika vipande vipande, imegawanyika. Leo tukupatie kiswa mapanga, tukupeleke baharini, tukwambie kata haya maji, kweli yanaweza kugawanyika? Haiwezekani. Lakini ukitulia vizuri kisomi utajua ya kwamba Allah kamfundisha kipenzi chake Bwana Mtume, na Bwana Mtume ndiye profesa na daktari wa umma huu. Jamii ambayo sio ya Kiislamu, baadhi yao wanatutazama katika mtazamo ambao sio sawa, kwa sababu Waislamu wamefunga, na kufunga ina maana hawali chochote kuanzia asubuhi hadi jioni. Mungu gani huyu aliyewaumba Waislamu kisha akawapatia mimea, kawapatia matunda, kisha akamwambia huyu mwanadamu usile matunda haya wala chakula hichi asubuhi mpaka jioni? Tena wengine wanashangaa kuona mpaka watoto wadogo wamefunga, wanatembea ilhali wanatetemeka, wanasema angalia Mungu gani huyu ana maonevu mpaka kwa watoto. Kumbe hawajui Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyetumba sisi na akatuwekea mwaka mmoja una miezi 12. Katika hii miezi 12 kaweka Allah mwezi mmoja atusafishe mioyo yetu tuweze kuwa safi. Vipi tunakuwa safi? Sikiliza vizuri. Na ndiyo maana kwa ushindi wake Allah kampatia Bwana Mtume baadhi ya maswali. Hayo maswali kampatia Mtume, Mtume katufundisha sisi na sisi tunatamba nayo. Hayo maswali hawezi kujibu kafiri yoyote isipokuwa ni Muislamu peke yake ndo anaweza kujibu. Maswali gani hayo? Katika Suratu Hud sura 11 aya 7, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam wa kana arshuhu 'ala al-ma. Yeye Allah ndiye aliyeumba mbingu na ardhi katika siku sita na arshi yake ilikuwa juu ya maji. Ayami ni neno la Kiarabu lenye maana ya masiku, na masiku yamegawanyika katika sampuli mbili, nitazieleza baadaye. Allah anasema aliumba mbingu na ardhi katika siku sita. Wewe ili ufahamu leo ni siku ya kwanza, kesho ni siku ya pili, lazima kuwepo na kitu kinachoitwa jua na lazima kuwepo na kitu kinachoitwa dunia. Rotation of the earth causes day and night. Mzunguko wa dunia ndipo panapatikana usiku na mchana. Sijui mnanielewa vizuri? Yaani dunia inapokuwa inazunguka, sehemu ambayo kwamba panapata mwanga wa jua panakuwa mchana, sehemu ambayo kwamba hakuna mwanga wa jua panakuwa usiku. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema aliumba mbingu na ardhi katika siku sita. Kwa asiyekuwa Muislamu atawezaje kutoa ushahidi ya kwamba hii ilikuwa ni siku ya kwanza, hii ni siku ya pili, na wakati huo bado Allah hajaumba dunia, hajaumba jua, hajaumba mwezi? Vipi anaweza kutoa ushahidi? Hawezi, isipokuwa Muislamu peke yake ndo anaweza kutoa ushahidi. Tena aya hii inaendelea kusema wakana arshuhu ala alma, kwa ufundi wake mkubwa, wakati Allah anafanya vitu vyote hivyo, arshi yake ilikuwa juu ya maji. Swali lingine, kama arshi ya Allah ilikuwa juu ya maji, haya maji yalikuwa juu ya nini? Yameshikiliwa na nini? Kwa sababu tukisema water, maji, kuna liquid form, solid form na gaseous form. Kuna kimiminika, barafu au mvuke. Ni maji ya aina gani Allah alikuwa anakusudia? Qur'ani peke yake ndio inatoa majibu. Sasa leo tuko kwenye ibada ya saumu, tumefunga. Wasiokuwa Waislamu wanasema ibada gani hii ya kushinda njaa? Kumbe tunajisafisha miili yetu.
Tunajisafishaje miili yetu, ndugu zangu watukufu? Tukizungumzia saum, tunazungumzia kujizuia kutokula na kunywa. Na kwa kuwa mwanadamu amezoea kula na kunywa, unapokula na kunywa kuna chakula kinafanyika, kuna kitu kinaitwa digestion system, yani kusagika kwa chakula. Kuna chakula chengine kinafanya kazi katika mwili wako, chengine kinakaa kwa muda katika mwili wako kwa muda mrefu, kisha kina decay, kini kidogo tu kinaoza. Kinaenda wapi? Ushawahi kujiuliza wewe? Kwa sababu tunakula vyakula vyenye mafuta mingi, kwa sababu tunakula vyakula vyenye sukari nyingi, kinatengeneza mafuta yaliyo mazito, na mafuta haya haendi kukaa sehemu nyingine yote katika mwili wako isipokuwa inaenda kukaa juu ya moyo wako. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akatupatia vitu viwili katika mwili wa mwanadamu ni muhimu, navyo ni ubongo na moyo. Ubongo una act kama vile gearbox ya gari, moyo una act kama vile engine ya gari. Ukikosa vitu viwili vya kimoja, wewe taira ama maiti. Ubongo na kazi zaidi ya 17 ndizo kubwa. Leo nazungumzia moyo, sizungumzi ubongo, lakini kwenye ubongo nitakupa kionjo ili baadaye ukiambiwa acha madawa kulevya, acha, acha bangi, acha, kwa sababu unaenda kuharibu ubongo wako. Ndugu zangu watukufu, ubongo unafanya kazi spidi mno, haraka mno kushinda unavyowasha taa ya stima na ikawaka. Yaani unapowasha pa ikawaka, hata ile imechelewa. Na lau leo ingelikuwa ubongo unafanya kazi kama kompyuta, ukiitwa saa 10 utaitika saa 11. Kwa nini? Mpaka ukliki, ufungue program, ufungue faili, mara ngapi hiyo? Lakini leo angalia neema ya Allah, unaitwa Mahmud tayari unaitika naam. Lazima nitumie jina la rafiki yangu hapa, mwalimu wangu. Unaitwa Mahmud, mara moja unaitika. Unajua ni kazi ngapi zimefanyika haraka haraka hapo? Sikiliza vizuri. Katika ubongo kuna kitu kinaitwa memory center. Kwenye memory center kuna draw mbalimbali pale zinafunguliwa. Anayeita mfano ni Bwana Ali. Ali anamuita Sheikh Mahmud. Mahmud, sauti yake kwanza itabebwa katika hali ya mawimbi kwenda kwenye masikio ya kila mtu atakayesikia sauti hiyo. Kwa hivyo kama Sheikh Mahmudi amekaa na baadhi ya watu, kila atakayesikia sauti ya Sheikh Ali lazima ubongo wake utashughulishwa. Kwa nini? Kwa sababu kwenye memory center patafunguliwa draw ya kwanza, patolewe faili ya jina lako wewe mwenyewe. Yaani mimi ndio Mahmud, ndio utapata kujua la kumbe naitwa mimi. Kwa sababu ubongo wako usipokufahamisha wewe ndio naitwa, mnaweza kuitika watu wengi, kumbe ni mtu mmoja ndio mwenye kuitwa. Kitu cha pili, kwenye ubongo wako patafunguliwa draw ya pili, patolewe faili ya pili, kumbukumbu zote za sauti ulizozihifadhi wewe. Kwa hivyo tayari ubongo wako unakufahamisha hiyo ni sauti ya nani? Sauti ya Hasani sio, sauti ya Suleimani sio, sauti ya Muhammad sio, sauti ya Ali. Ala, Bwana Mahmudi anafahamishwa huyo ni Ali. Nasoma Ali, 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 anajua ala, aliyeniita ni Ali, na bado hajageuka kumtazama. Jambo la tatu, katika ubongo wako kwenye memory center panafunguliwa drawer ya tatu, kisha panatolewa faili, huyo Ali aliyekuita mna mafungamano gani? Alaka, aliyekuita je, ni rafiki yako, ni baba yako, ni jirani yako, au ni mtu anayekudai? Sasa bahati nzuri aliyekuita ni rafiki yako. Bwana ubongo atamwambia bwana uso, bwana uso, hebu tabasam kidogo, bwana mdomo cheka kidogo. Kabla mtu hajamtazama tayari utamwona bwana Mahmudi anaanza kucheka kabisa, anajua la, kumbe huyo ni Ali rafiki yangu kipenzi, na aliniahidi ataniletea tende. Sasa tayari ananiita nipe tende zangu, sasa nageuka mimi. Na kabla hujageuka, bwana ubongo atazungumza na bwana mishipa ya shingo, mishipa ya shingo kateni kulia. Lau Allah asingetoa uhuru huo wa kufahamisha ubongo mambo hayo, mishipa ya kulia ingetaka kukata kulia, mishipa ya kushoto ingetaka kukata kushoto, ingelikuwa na sanasa namna hii. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ufundi wake kamfahamisha ubongo, lazima mishipa ya shingo iambiwe sehemu moja ya kukata. Ndipo pale unataka kukata kulia unakata, ukitaka kukata kushoto unakata. Hii ni neema ya Allah na utaenda kuulizwa wewe. Sasa bahati mbaya iwe bwana Mahmud yuaitwa na bwana Ali, bahati mbaya iwe ni mtu anayemdai. Ukimwina pale sasa Ali anamuita Mahmud, Mahmud, ubongo ukimfahamisha huyo ni Ali anayekuita. Sasa hivi wewe ulikopa nyama kilo 2 kwenye buchari yake na hujalipa, Anakuita ulipe nyama yake. Sasa hivi fanya hivi, bwana ubongo anamwambia bwana macho, bwana macho, angalia uchochoro mahali ulipo. Unaona mtu tayari anatafuta tafuta, anakiona kile pale. Bwana ubongo anazungumza na bwana miguu, bwana miguu, fanya haraka, uchanganye haraka haraka kabla hujakamatwa. Unaona mtu anaanza kutembea haraka haraka, anaambiwa na mwenzake Salim, anamwambia Mahmudi, si unaitwa kule na Ali? Ah, bwana niache bwana, ataona naye baadaye. Hajamwangalia, hajamtazama, lakini ashamjua ni nani, na anajua akifika hapo tayari ataambiwa lipa hela yangu. Hiyo ni neema ya Allah, utaenda kuulizwa. Sasa tusizungumzie sana ubongo. Kwa hivyo naombeni, kama tunatumia vitu kama hivi, madawa ya kulevya, bangi, tuacheni, kwa sababu tutaenda kuharibu bongo zetu. Moyo, napozungumzia moyo nazungumzia pande la nyama, ni kama vile tunda linaloitwa pears. Kama hujui pears, fikiria apple. Na kama hujui pears na apple, fikiria yai usionekane taira. Moyo uko na tabaka tatu na uko na chambers nne: epicardium, myocardium, endocardium. Uko na tabaka ya mwanzo, katikati na ya mwisho, na uko na tabia kupampu damu kutanuka na kusinyaa, kutoka deoxygenated blood kwenye oxygenated blood, kutoka damu chafu kwenda damu safi. Na moyo uko na rumu nne: auricle na ventricle, right na left na right na left, yani ya kulia na kushoto na kulia na kushoto. Angalia jinsi Allah anavyotupenda sisi na hatutaki kumshukuru. Damu inapochafuka Allah anaisafisha. Ingelikuwa leo damu inapochafuka unaenda kwenye filling station kama vile gari inapoisha mafuta, unafungua mahali unamimina damu chafu, kisha unanunua damu safi unatiliwa katika mwili wako. Yule asiyeweza kununua muhogo na kipande cha papa leo angeenda wapi? Matajiri peke yake ndo angeishi katika dunia hii. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anatupenda wote. Damu inapochafuka Allah subhanahu wa ta'ala anaisafisha. Anaisafishaje? Anaisafisha katika hali ya upumuaji, breathing system. Unapopumua hewa iliyo safi, hewa hii inajulikana kama oxygen. Hewa hii inatoka wapi? Hewa hii inazalishwa na jua kupitia kwenye miti. Allah subhanahu wa ta'ala ameshasema maneno haya zamani, waja'alna an-nahara ma'asha, amejalia mchana kuwa kama maisha. Sio maneno yangu watukufu, japo wanawazuoni wengine wanasema waja'alna an-nahara ma'asha bimaana mchana ni wakati wa kufanya kazi. Unajua ukisema mchana ni wakati wa kufanya kazi, kuna watu wengine wanafanya kazi usiku, ni maaskari. Wengine wanafanya kazi kwenye makampuni, wanaingia kwa zamu fulani, muda fulani, wanaingia usiku. Sasa waja'alna an-nahara ma'asha, ili kupatikane mchana lazima kupatikane mwanga wa jua. If no sun no life, kama hakuna jua hakuna maisha. 60% ya maisha yetu sisi wanadamu tunalitegemea jua kwa uwezo wa Allah. Kwa nini? Kwa sababu baada ya jua kuchomoza, kuteremsha ultraviolet ambazo kwamba zimeshafanyiwa reversion, zinakuja na kitu kinaitwa sunlight, mwanga wa jua, inagonga kwenye leaf, kwenye jani la mti. Ule mti wenyewe unanyonya maji kupitia kwenye roots, kwenye mizizi, ina supply kwenye shina, ina supply kwenye matawi, ni branches. Pale panafanywa kitu kinaitwa photosynthesis theory, kunatengenezwa vitu viwili, carbohydrates na oxygen. Carbohydrates chakula cha mmea, oxygen nayo inapumuliwa katika vinyoa vidogo vidogo, ni stomata. Inapotoka ina rotate katika 21%, una breathe oxygen, unatoa carbon dioxide. Leo kuna watu wamezuka wanasema Celtel making life better. No, Allah making life better. Allah peke yake ndo anafanya maisha yanakuwa sawa sawa. Leo nunua credit ya Celtel, Airtel ama Safaricom, mpigie mtu dakika kadhaa, shilingi 20, 50, 100 imeenda. Lakini leo umeenda kutumia jua la Allah, umefua nguo ukaanika, credit ngapi wewe umemtumia? Credit yake ni pale aliposema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuomba majini na wanadamu isipokuwa wapate kuniabudu. Leo umevuta pumzi ya Allah. Nakumbuka kuna shekhe mmoja hapa Mombasa, sitaki kumtaja, anatutolea darsa, alipata maradhi siku moja ghafla, maskini akapelekwa hospitali ya Pandya. Ilibidi madaktari wamwekee mashini zile za oxygen, kisha akaambiwa bili yake 24 hours only, masaa 24 peke yake. Kaambiwa bili kubwa sana mpaka akasikitika. Akawa anasikitika. Aliporudi msikitini anatolea darsa, anawaambia Waislamu, tusifanye mchezo na neema ya Allah, tumepata neema hii tutumieni. Mimi nimeenda hospitali Pandya, nimeambiwa nitoe pesa nyingi sana kwa sababu ya oxygen peke yake, hewa safi ya Allah.
Lakini sisi kila siku tunapata nafasi ya kupumua pumzi hii, hatutaki hata kumshukuru Allah. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, ukipata nafasi wewe kuja msikitini kuswali salatul fajri, hebu swali rak'atayn kwanza kumshukuru Allah, kumshukuru Mola wako. Kila mmoja hapa amekula daku, amekula futari. Hebu leo chukua mahindi alafu yapeleke kwenye mtambo, mwambie mwenye mahindi, hebu nisagie. Basi akiwasha mashini ule mgurumo utaziba masikio yako. Lakini kila mmoja hapa amekula chakula, sasa hivi kinasagika tumboni. Nani ashamwambia mwenzake, wewe bwana songea huko, mashini yako inapiga kelele sana? Nani? Kila mmoja hapa chakula kinasagika. Neema ya Allah. Sauti inatoka jamani, sauti inatoka. Kuna nini humu ndani? Kuna nini? Leo nunua TV, nunua redio yako, haiwezi kutoa sauti mpaka uweke betri, uweke mawe yale betri, ama uweke kwenye umeme, kwenye stima, ndio itatoa sauti. Humu ndani kuna nini? Mbona sauti hii haiishi? Hutaki kukaa kutafakari? Sisi wanaume mara kwa mara tunaenda kwa kinyozi kunyolewa. Hebu leo kata kichwa chako hichi uangalie humu ndani kuna nywele. Kama hamna basi unanyoa na baadaye zinamea. Zinatoka wapi? Neema ya Allah. Tukianza kuzungumzia neema za Allah, ndugu zangu Waislamu, basi lazima itabidi tumshukuru Allah. Kwa hivyo mwanadamu anapofunga yale mafuta ambayo yameganda juu ya moyo, subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala anayayusha polepole, anayayuka polepole, ili moyo wako wewe upate nafasi nzuri ya kutanuka na kusinyaa katika hali ya kupampu damu. Na kumbukeni nimesema pale mwanzo, kwenye moyo kuna tabaka tatu. Kutoka tabaka kwenda tabaka, Allah subhanahu wa ta'ala kaika kiwango kidogo cha fluid cha mafuta ili moyo wako wewe upate kuteleza teleza, kwa sababu wakati moyo unapanuka na kusinyaa, lau Allah singeweka mafuta haya basi ungepata kidonda wewe, manake moyo unapanuka na kusinyaa, kungelikuwa na msuguano wa mara kwa mara, ungepata kidonda, maradhi ambayo kwamba usingeweza pona hata kama ukipelekwa hospitali kuu ya St. Thomas in London, lakini hutapona. Allah subhanahu wa ta'ala akatuwekea mafuta yale wakati gani? Katuwekea mafuta yale siku 120 katika zile 43 wakati anatumba katika matumbo ya mama zetu, kwa sababu upumuaji hauanzi ukiwa duniani, upumuaji unaanza ukiwa katika tumbo la mama ama kwenye kizazi cha mama. Pale ndio upumuaji unaanza. Anapumua vipi mtoto? Kutumia pua yake? La, anapumua kutumia mrija maalum unaojulikana kama umbilical cord ulioshikana kina kitovu cha mtoto pamoja na mama. Hapo ndipo panapita chakula na ndipo panapita hewa safi. Hizo zote ni neema za Allah, ndugu zangu Waislam, na hatutaki kumshukuru. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema, afala yatadhabbaruna alquran walau kana min indi ghairi llah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Hivi je, hawa wanadamu hawana mazingatio juu ya hii Qur'an? Inaonekana Qur'ani tunapokuwa tunaisoma lazima tuwe na mazingatio ndani yake. Walau kana min indi ghairi llah, na lau Qur'ani ingelikuwa imetoka kwa asiyekuwa Allah, lawajadu fihi ikhtilafan kathira, bila shaka mngelikuta ndani ya Qur'an kuna contradiction in the Qur'an, kuna mgongano ndani ya Qur'an. Lakini leo nenda katika nchi nyingine yoyote, Qur'ani ni ile ile tunaosoma hapa nchini mwetu Kenya, ndio ile ile wanaosoma Tanzania, Uganda, Somalia na sehemu nyinginezo. Sura ya 114. Kwa sababu Allah anasema inna anzalnahu fi lailatul qadr, tumeiteremsha hii Qur'ani usiku wenye cheo, kutoka kwenye Lahul Mahfudh, ubao uliohifadhiwa, ikateremshwa mpaka kwenye samai dunia, mpaka kwenye wingu wa kwanza, ikiwa kamili na sura 114 aya 6236, herufi 322,373, maneno 76,440, ikafungiwa kwa juzuu 30. Kisha baadaye katika sura 17 juzuu ya 15 aya 106 Allah anasema wa qur'anan faraknahu litakra'ahu 'ala an-nasi 'ala mukthin wa nazzalnahu tanzila. Kisha Qur'ani tukaiteremsha kidogo kidogo na tukaigawanya sehemu mbalimbali. Ndio maana utaona katika Qur'an kuna sura nyingine zimeteremshwa Maka, nyingine Madina, ikateremshwa kidogo kidogo kwa muda wa miaka 23. Good 23 years, miaka 23 Qur'ani tukufu inateremshwa. Ni sawasawa na miezi 276 Qur'ani kuteremshwa, ni sawasawa na siku 8280 Qur'ani kuteremshwa, katika masaa 198,720, katika dakika milioni 11,923,200, katika sekunde bilioni 7 milioni 15 392,000 Qur'ani hiyo inateremshwa. Lakini leo hatuna mazingatio juu ya Qur'ani. Tunapoisoma hatujui tunasoma nini.
Sehemu nyingine unaenda wanaipigia kayamba kule sehemu za Kinango, subhanallah, tunaenda kule kufanya dawa wanaipigia kayamba. Lakini Quran ni kitabu cha miujiza na ndicho kitabu pekee Allah subhanahu wa ta'ala kakijalia na kitu kinachoitwa password number, yani interlocking system. Quran ndicho kitabu pekee duniani, sizungumzii Kenya peke yake, duniani chenye ufunguo. Yaani kama vile wewe ulivyo na ufunguo wako, huwezi kufungua mlango wako barazani uingie ndani mpaka utumie ufunguo. Basi Allah subhanahu wa ta'ala akajalia Qur'ani kuwa na kitu cha kufungulia, na hichi kitu cha kufungulia Allah subhanahu wa ta'ala kakijalia katika mfumo wa hisabati in numbers. Namba 19 ndiyo ufunguo wa Qur'an. Swali, tumeipata wapi hii nambari 19 na kwa nini iwe 19? Namba 19 tumeipata hapa. Unapoifungua Qur'an, Qur'ani huwa unaisoma from right to left, kutoka kulia kwenda kushoto. Kwa hivyo Qur'ani ikiwa mbele yako utaifungua hivi, yani kutoka kulia kwenda kushoto. Huu ndio mfumo. Hata wewe ukifa, ukitiwa kwenye kaburi lako kwenye mwanandani, litatangulizwa bega la kulia alafu linamalizia kushoto. Ukiwa kwenye sala, wakati unatoa salamu, utatoa salamu kulia alafu unamalizia kushoto. Ukienda hija, wakati unatufu kwenye Kaaba, unazunguka kulia kwenda kushoto. Ndio maana wanasayansi walipoona hii ndio system nzuri, aliyebuni mota, ile mota inazunguka kulia kwenda kushoto. Aliyebuni kokia maji, a tap, mfereji, unafungua kulia kwenda kushoto. Aliyebuni chupa, a bottle of water, unafungua chupa kulia kwenda kushoto. Hata usalama barabarani wakaona lazima mwanadamu akisimama angalie kulia kushoto tena kulia. Sasa wewe jitie mjanja, unaanza kushoto. Yaani Kiislamu Kiislamu, Kiqurani Qurani. Sasa unapoifungua Qur'an kulia kwenda kushoto, kuna maneno ya mwanzo unakutana nayo. Maneno yenyewe yanasomeka hivi: Bismillahir Rahmanir Rahim. Haya maneno Bismillahir Rahmanir Rahim, watukufu wa Islam, maneno haya Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyatengeneza, ameyapamba kwa herufi 19 za Kiarabu. Nikisema herufi nakusudia alif, b, t, th, hizo ndizo herufi. Kwa hivyo baadaye keti na msahafu wako, fungua, alafu uanze kuhesabu Bismillahir Rahmanir Rahim. Utapata herufi ya kwanza ni B, herufi ya pili ni sin, herufi ya tatu ni mim. Hiyo tayari ni bismi, kwa jina. Ukihesabu mpaka mwisho utapata ni herufi 19. Sasa mbona Allah amezifanya 19? Mbona hakuzifanya 20, 50 au 100? Kafanya 19 kwa sababu Qur'an ndiyo kitabu kinazungumza mambo ya awali yaliyopita, mambo ya sasa na mambo ya baadaye, chenye uwezo wa kukidhi haja za mwanadamu physically and spiritually, kimwili na kiroho. Hakuna kitabu chingine chote zaidi ya hicho. Katika mfumo wa hisabati ziko nambari 9 muhimu zenye kujulikana, yani 1, 2, 3, 4 mpaka 9. 19 ni kutoboa nambari ya kwanza nambari 1 na nambari ya mwisho nambari 9. Ukizijoin pamoja ni 19. Yani Qur'ani ni first and last, mwanzo na mwisho. Kunazungumza mambo yaliyopita na ya sasa na yatakayokuja. Sasa Bismillahir Rahmanir Rahim ndio ufunguo wa Qur'an. Swali, tutaufunguaje ufunguo huo? Tutaufungua ufunguo huu kwa mgawanyo wa sura zinazopatikana ndani ya Qur'an. Sura zinazopatikana ndani ya Qur'an ni 114. Hebu chukua 114 divide by 19, gawanya na 19. Ukidivide inaingia mara 6. 6 times, wala hakitabakia chochote, hakutabakia remainder. Quran iko na herufi 322,373. Gawanya kwa herufi za Bismillahir Rahmanir Rahim 19. Ukigawanya itaingia mara 16,967, wala hakitabakia chochote, hakutabakia remainder. Maneno ya mwanzo kabisa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuyateremsha ni zile aya 5 zinazopatikana katika Suratul Alaq, yani Iqra. Zile aya 5 wakati pale Bwana Mtume yuko katika pango la Jabal Hira, Angel Gabriel was sent by Allah, Malaika Jibril alitumwa na Allah kwenda kwa Bwana Mtume, kisha akamwambia Iqra, read, soma. Mtume akasema mimi sijui kusoma. Sasa zile aya 5 Allah Subhanahu wa Ta'ala amezitengeneza zile aya 5 kwa maneno 19 na herufi 76.
Maneno yale 19 gawanya kwa herufi za Bismillahir Rahmanir Rahim 19, inaingia mara moja akitabaki chochote. Herufi zile 76 gawanya kwa herufi za Bismillahir Rahmanir Rahim 19, inaingia 4 times. Ina maana 19 times 4 equals to 76. Alafu Suratul Alaq, yani Ikra, sura yenyewe baadaye fungua msahafu wako, ziko na aya 19 peke yake. Kwa hivyo aya zote 19 gawanya kwa herufi za Bismillah 19, inaingia mara moja, wala kitabakia chochote. Kila sura inapoanza katika Quran inaanza na title ya Bismillahir Rahmanir Rahim, isipokuwa sura moja ndiyo kusema Suratu Tauba, sura ya 9 katika Quran haina Bismillahir Rahmanir Rahim, haikuanza na Bismillahir Rahmanir Rahim. Baadhi ya wanazuoni wanatuambia sababu ya kutokuwepo Bismillahir Rahmanir Rahim ni kwa sababu Suratu Tauba ni sura iliyoteremshwa kwa tamko la vita. Ukisoma Suratu Tauba kuna habari za vita, na kwenye vita kuna kuua na kuna kuuawa. Muumini anapouawa Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa hajisikii vizuri, na anapouawa damu yake inamwaika. Na katika Bismillahir Rahmanir Rahim kuna neno pale Ar-Rahim, Mwenyezi Mungu ni mwenye huruma. Kama ana huruma, mbona asizuie damu ya Muislamu isimwaike? Kwa kuwa imemwaika, ndio maana kutokuwepo na Bismillahir Rahmanir Rahim. Lakini nakuomba na wewe Muislamu, hebu nenda kasome na wewe na mimi nisome, tuangalie kwa nini haina Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa hivyo sura zote 114 ukihesabu Bismillahir Rahmanir Rahim pale juu, zinabakia Bismillahir Rahmanir Rahim 113 peke yake. Hapa kuna swali makafiri watatuuliza. Hebu chukua 113 bismillah zote 113, alafu udivide, ugawanye na namba 19 Bismillahir Rahmanir Rahim. Ukidivide itaingia 5 times, utapata mafungu matano yenye bismillah 19 19 kuendelea, litabakia fungu moja lenye bismillah 18. Hapa kutabakia remenda, hapa kutabakia kitu. Washirikina na makafiri wao ndio wangelikuwa watu wa kwanza kupinga na kukataa ya kwamba Bismillahir Rahmanir Rahim sio ufunguo wake Qur'an. Kwa ushindi wake Allah akajalia moja katika zile sura zinazopatikana ndani ya Qur'an, nayo ni Suratun Namli, sura 27 aya ya 30. Barua aliyoandika Nabii Suleiman kumpelekea Malkia Balqis aliyetawala katika sehemu ya Yemen ama katika mji wa Sanaa saba zamani kitwa. Barua hiyo inasema innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Allah akajalia bismillahir rahmanir rahim nyingine ipatikane katikati ya sura. Kwa hivyo Suratun Namli sura 27 iko na bismillah mbili, ndugu yangu Muislamu, mwanzo wa sura na katikati ya sura. Kwa hivyo bismillah zote mwanzo wa sura ni 113. Ukiada ukiongeza na hii inayopatikana katikati ya sura zinakuwa bismillah 114 ndani ya msahafu mzima. Hebu njoo sasa udivide by 19. 114 bismillah zote divide by 19 inaingia 6 times, mara 6, wala hakitabakia chochote, hakutabakia remainder. Kwa hivyo sharti mwanadamu aifungue Quran lazima ataje majina Mwenyezi Mungu matukufu, nao ni matatu, nayo ni Allahu Arrahmani Arrahim. Kwa hivyo ndugu zangu, kitabu hichi ni kitabu kipana, kina ilmu pana, lakini leo wasiokuwa Waislamu wanapoona Waislamu wamefunga, Waislamu wanafanya ibada zao, wanaona sisi tumenyanyasika. Lakini insha Allah katika hapa tulipofika masala ya oxygen, Allah subhanahu wa ta'ala akitupa taufiki tutakuja tuzungumzie sab'a taraik. Allah anasema walakad khalaqna fawqakum sab'a taraik, na bila shaka nimeumba juu yenu wanadamu njia saba. Kuna seven heavens and seven ways, kuna njia saba na mbingu saba. Njia saba ni zipi na kazi yake? Ya kwanza inaitwa troposphere. Hii iko katika mgongo wa ardhi mpaka umbali wa maili 12 13. Hapa ndio imebeba hewa zote 99.999%, nitrogen ikawekwa katika asilimia 78, oxygen katika asilimia 21, carbon dioxide 0.03, alafu kuna hewa zilizobakia ni rare gases 0.007. Kuzina faida gani? Tabaka ya pili ina faida gani? Tabaka ya tatu ina faida gani? Ya nne ina faida gani? Ndio utajua kweli Allah ni fundi, kaweka vitu katika dunia kabla hajamuumba mwanadamu. Anajua nitakapomuumba mwanadamu, mwanadamu atavihitaji hivi vitu. Ndugu zangu Waislamu, Tukipata nafasi tujeni misikitini tufanye ibada na tuweze kuingia katika ibada ya saumu, tusijifiche kwenye vibanda na kula. Kule Misri, kule nchi ya Misri, alitokezea mtu mmoja alipata maradhi ya tumbo, alikuwa ni Muislamu. Akaenda kwa specialist wa amradhul batniya, kwa daktari ambaye si Muislamu, lakini yeye kazi yake ni kushughulika na masala ya tumbo. Alipoenda daktari akampima ule mgonjwa, kisha mwisho akamwambia, ya fulan, ewe fulani, maradhuka yahtaju ila amaliyatin jarahia, nimekupima wewe lakini maradhi yako yanahitajika kufanyiwa operation, yani upasuaji. Pale pale mgonjwa akaanza kuzunika, na huko anamwambia daktari, ya tabib, ewe daktari, baini wa baina Ramadhani yauman, baina yangu mimi na baina ya mwezi mtukufu Ramadhan bado siku moja. Ukinifanyia operation nitakosa kufunga mwezi mtukufu Ramadhan, ukinifanyia upasuaji nitakosa fadhila zilizoko katika mwezi mtukufu Ramadhan. Saudu ilaika baadha Ramadhan, nipe ruhusa kwanza nikafunge, kisha nitarudi kwako baada ya kufunga na kukamilisha mwezi mtukufu Ramadhan. Daktari akamwambia nenda kisha urudi. Faada ila tabib, mgonjwa alirudi baadaye baada ya kufunga kwa daktari wake. Lakini mara ya pili daktari alifanya nini? Alichukua vitu vyake akaanza kumtizama mgonjwa wake kwa mara ya pili, kisha mwisho anashangaa, ila hii tabibi dhahabta, wewe mimi nakupima, lakini hebu niambie ulienda kwa daktari gani wewe? Mbona maradhi niliyokuona nayo huna tena maradhi haya, tayari umeshapona. Ulienda kwa daktari gani? Mgonjwa anamwambia daktari, basi dhahabtu ila tabibi usamma Ramadhan. Basi kama ni daktari, na mimi nilienda kwa daktari ambaye jina lake anaitwa Ramadhan. Daktari yule si Muislamu, anajua katika Uislamu kuna majina mazuri mazuri, Said, Hassan, Hussein, Ramadhan, Saleh na mfano wake. Akajua huyo ni Dr. Ramadhani. Akamuuliza, aina huwa, daktari wako yuko wapi? Kama iwe ishi Kisauni, Barsheba, karibu na Masjid Aman, niambie nende nikampia visit, nikamtembelee, anifundishe baadhi ya ilmu alionayo. Akamwambia huwa fi kitabina, kama unamtafuta daktari mwenyewe yuko ndani ya kitabu chetu cha Quran. Nahnu muslimun, na sisi ni Waislamu. Waislamu, ndugu zangu Waislamu, sisi tuko na ushindi na kitabu chetu hichi. Tukipewa ibada zozote, ibada ya swala, ibada ya kuchinja, ibada ya funga, kuna faida ndani yake ndugu zangu Waislamu. Kwa haya machache atujalie Mwenyezi Mungu tuwe katika wale minalladhina sami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Inshallah Allah akitupa taufiki tutakuja tuzungumzie aya inayosema wala taqrabu zina kisayansi, lakini wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabil. Kwa nini Allah amesema tusikurubii zina, ilhali tendo la zina ndilo tendo lile lile wakati mume anapostarehe na mkeo, tendo ni lile lile, ufanyikaji ni ule ule, lakini huku ni halali, huku ni haramu, ni uchafu. Kwa nini iwe hivyo? Kwa nini unapostarehe na mkeo lazima uoge janaba? Kuoga janaba kifaida kisayansi ni nini? Kabla hujaoga janaba kuna kitu kinaitwa kustanji, unajisafisha ume wako. Faida yake kisayansi ni nini? Tutajua ya kwamba profesa ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atujalie tu katika alladhina sami'una alqawla fattabi'una ahsana.
آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا رب نسألك صلاة مقبولة، يا رب نسألك حجا مبرورا وذنبا مغفورا وسعيا مشكورا، نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء، نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وإذا أردت بعبادك فتنة فاقبض إليك غير فاتنين ولا مفتونين. Mola wetu mtukufu, Mola wetu maarufu, waja wako wadhaifu, tuja kwako kunjufu, tuongeze raha kwa furaha, tuondolee karaha, tuongeze jaha kwa jaha yako jalia, tena uzidi wetu umuri kwa kula jambo la kheri, utuondoshea shari kwa jaha yako jalia, tunusuru waja wako kwa vituko vilioko, ili tukae kitako na nyoyo kututulia, na akhera tukifika palopema kutuweka pamoja na manabia. Rabbi takabali dua, mikono tunainua, tuongeze ulua na afya na afua, kila gae kwa shari, waijua yake siri, ivunje yake dhamiri, asiwezi kusimama. Ya Allah, tunakuomba utuwekee amani katika nchi yetu ya Kenya. Ya Allah, tunakuomba utuwekee amani katika Mombasa yetu. Ya Allah, tunakuomba utuwekee amani Kisauni yetu. Ya Allah, tunakuomba utuwekee amani Barsheba yetu. Ya Allah, tunakuomba utuwekee amani katika msikiti wetu wa Amani, birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wa jazakumullahu.